Misitu ya mikoko ina umuhimu mkubwa baharini kwa kusawazisha mfumo wa ikolojia na pia katika uhifadhi wa fukwe na viumbe wengine walio kwenye hatari ya kuangamia. Na katika juhudi za kuelewa jinsi mikoko ilivyoandaliwa dhidi ya kuharibiwa, Sarafina Robi alikutana na walinzi wanaoshika doria kwenye Bahari Hindi ili kulinda mikoko. Tazama.
Jua linaelekea kutua tulipofika kwenye mkondo wa Chuda, kaunti ya Mombasa. Hapa tunapatana na kikosi cha walinzi tayari kuondoka kwa shughuli ya kushika doria katika Bahari Hindi. Walinzi wamejihami sawasawa kabla ya kungurumisha injini ya mashua yao kuanza jukumu lao kwenye bahari inayotisha usiku. Walinzi hawa wako katika shughuli maalum ya kuhakikisha mimea ya baharini inalindwa, huku wakigugumiwa na kumezwa na maji maundifu ya bahari na pumbaa na kujiuliza ziara hii ina maana gani kwao.
Ya passion, roho kupenda mazingira because hii ndio mazingira yetu, na kwa manufaa ya jamii hii na ijayo lazima tuihifadhi.
People cooking chang'aa in mangroves, they use this area as their habitat or hibernation because it's far from civilization. They hide out here when there is high tide. They find it very safe for them. But since the service procured these boats, the hideout have been fire to them.
Ziara hii haikosi mikosi na misukosuko.
Uko nje usiku hukutarajia, kuna maji, umeingia kazi mahali, ukitoka maji haikuruhusu kutembea na boti, inabidi usubiri maji ijae.
Ukipata huo mhalifu anazaruka kwa maji, anakuruka kwa maji, hapo kitambo umfikie inakuwa ni ngumu.
Because an offender is usually turned to be wild, so you need to be prepared.
Katika vita vyao dhidi ya shughuli haramu baharini, walinzi hao wamehamasisha jamii kuhusu umuhimu wa mikoko na wako tayari kwa tukio lolote.
Tumekusanya CBOs huko nje ambazo kwa jina ya CFA, Community Forest Association. Tunawaelimisha umuhimu wa uhifadhi wa mkoko, so wao watasambaza neno kule nje. Kidogo namba ya uharibifu inapungua kulingana venye tunaongeza namba ya CFA.
Kaimu mhifadhi mkuu wa misitu Alex Lemarkoko anaelezea umuhimu wa kutunza mikoko.
And in Kenya we have about 61,000 hectares of mangrove along the coastal environment, because this is where we have the breeding ground for a diverse ecosystem of various creatures, sea creatures, including the crustaceans and many other fish species. They also provide the protection against the tides that oftenly impact on the seashores.
Walinzi wa misitu walipoadhimisha siku ya kimataifa ya walinzi, walitumai kwamba changamoto zinazowakabili zitashughulikiwa.
Kwa upande wangu nilikuwa naonelea maoni Rangers wakuwe equipped na vitu ambazo zinaweza kutumia kwa maji kama yani uniform, kando na hizo uniform za kazi wakuwe na uniform ya marine. Alafu kitu kingine wakiwa na mabusu ametoroka anaweza kumfuata kwa maji kama anaweza kuogelea. Kwa hivyo nilikuwa naomba wafunzwe, wapate mafunzo ya kutosha kuhusu mambo ya bahari.
Hayo yanajiri huku Lemarkoko akiwapa walinzi hao ujumbe muhimu.
Number one, the theme is 30 by 30. Basically, it means that we have to attain, according to the UNCBD, that aspires for us to attain at least 30% of our ecosystems restored and conserved. For us to be able to attain that, we have to provide the rangers with the necessary support in terms of welfare, in terms of tools of the trade, and in terms of facilitation. Now, that cannot happen unless we provide the forest services.
The forest organizations, the forest departments globally with the resources that are required.
Misitu ya mikoko katika ukanda wa pwani inatamba na kutambaa kutoka mkondo wa Chuda, eneo la Mtwapa na hata huko Mwache. Usiku na mchana wamejitolea kuweza kuhakikisha kuwa wanahifadhi misitu na mazingira ya baharini. Hivyo basi wanawasihi watu wote kuweza kuchangia katika kuhifadhi mazingira haya. Nikiripotia Kurunzi Mashinani, jina langu ni Sarafina Robi.